Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya fursa hii nyingine ambayo ametupa ya kuweza kukutana katika hili jukwaa ambalo tunakutana ili tuweze kuyatafakari maneno yake. Kabla hatujaingia katika neno lake siku ya leo, kwa sababu tunamhitaji Mungu katika hili, hebu tumshukuru Mungu alafu tumkaribishe Mungu katika kipindi hiki kwa Roho yake Mtakatifu, ili Mungu akatawale na akatamalaki hiki kipindi, kusudi na mapenzi yake akapate kusimama kupitia hiki kipindi ambacho Mungu anatumia kusema na maisha yetu kupitia mtumishi wake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki tena jina lako siku hii njema ya leo. Asante tena kwa ajili ya siku nyingine mpya. Hii ni siku ambayo wewe umeifanya, nitaifurahia, nitaishangilia, na ninasema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata tena siku hii ya leo, nami nitaendelea kudumu na kukaa katika uwepo wako daima. E Bwana Mungu, umesema katika neno lako, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe uko hapo katikati yao. Na Mungu, tunaamini hapa tumekusanyika kwa jina lako ili tuweze kujifunza neno lako, na tunaomba uwepo wako uliodhihirishwa ukapate kuachiliwa juu ya kipindi hiki, ili Mungu tunapoendelea kuyasikiliza maneno yako pia Mungu tukaendelee kuhudumiwa na wewe katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Mungu, tunaomba roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe, ili macho ya mioyo yetu ikatiwe nuru, tukajue kile ambacho unasema nasi tena siku hii ya leo. Mungu, ukatujaze maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko. Mungu, ukanisaidia mtumishi wako nikalifafanushe neno lako kwa watu wako, ili Mungu wakatiwe ufahamu na wakapate kujua kile ambacho unasema na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Neno lako ni taa ya miguu yetu, tena ni nuru ya njia yetu. Likafanyike taa na likafanyike nuru. Ndani ya neno lako kunakuwa na uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Uzima wako ulio katika neno lako ukaachiliwe wakati neno lako likiwa linaachiliwa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Unalituma Mungu neno lako na unatuponya na unatutoa toka chini ya maangamizo yetu. Neno lako linatumwa sahihi. Mungu, ninaomba ukatuponye na ukatutoe katika maangamizo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Nyosha mkono wako kuponya na kufungua. Ninaomba ishara, miujiza na maajabu yakatendeke kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante Mungu kwa sababu unaenda kusema nasi tena siku hii ya leo. In the mighty name of Jesus I have prayed and we receive. Amen. Mtu wa Mungu wa thamani, leo hii ni siku yetu ya tano, au huu ni mfululizo wetu wa tano wa mafunzo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hapa mtandaoni, yenye kichwa kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wa Mungu katika muktadha wa Agano Jipya. Leo ni siku ile ya tano. Kumbuka, tunapozungumzia uso wa Mungu, tunazungumzia uwepo wa Mungu uliodhihirishwa mpaka tunafahamu wazi kwamba Mungu yupo. Kuna tofauti ya kuamini kwamba Mungu yupo na kujua kwamba Mungu yupo. Tunajua kwamba Mungu yupo kwa sababu tunamhisi kwa milango yetu mitano ya fahamu, au yote au baadhi ya hiyo milango. Tunahisi uwepo wa Mungu katika maisha yetu au katikati yetu au miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapoingia katika neno la Mungu siku hii ya leo, hebu naomba katika Biblia zetu tuende kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Kuna mambo nataka niyazungumze kidogo, alafu ndio tutaingia moja kwa moja katika kile ambacho nilipanga kuzungumza leo. Haya mambo ambayo nayazungumza saa hizi ni mambo ambayo yamekuja ndani ya moyo wangu niyaseme, ni sehemu ya neno la Mungu la leo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 na mstari ule wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 32. Neno la Mungu linasema, anasema, na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israel wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao walikuwa chini ya amri yao. Sasa tunaona katika maandiko kuna watu hapa 250 ambao maandiko yanawaita wana wa Isakari. Hawa watu 250 walikuwa na akili za kujua nyakati. Mungu aliwapa uwezo kuzijua na kuzitambua nyakati kwa akili zao. Na sio kwamba tu walikuwa wanajua nyakati, sio kwamba tu walikuwa na akili za kujua nyakati, lakini vile vile walijua yale yawapasayo Israel kuyatenda katika nyakati zile. Yale yawapasayo Israel kuyatenda katika nyakati zile. Haiwezekani kwa watu wa Mungu katika Agano la Kale, taifa teule la Mungu Israel, wawe na watu hawa katikati yao ambao wana akili za kujua nyakati na wanajua yale ambayo Israel wanapaswa kuyatenda katika nyakati zile. Alafu tena sisi ambao ni watu wa Mungu tena katika agano hili jipya tusiwe na watu wa namna hii pia miongoni mwetu ambao wana akili za kujua nyakati na kujua yale yatupasayo kuyatenda katika nyakati hizi. Sasa tunapozungumza kwa habari ya nyakati, hebu naomba tuende kwenye kitabu kile cha Mhubiri. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka tena kwenda kusoma mstari wa 11. Katika ule mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Lazima ulielewe hilo. Katika maisha yako kila jambo lina majira yake. Kuna mahali Daudi alizungumza akasema, nyakati zangu ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anasema kwenye neno lake kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kama kila jambo lina majira, kila kusudi lina wakati, ninahitaji kujua majira ya jambo fulani ambalo Mungu amelikusudia maishani mwangu na wakati kwa ajili ya hilo kusudi katika maisha yangu, kwa sababu nikijua na nikijua yanipasayo kuyafanya katika wakati huo, katika majira hayo, nitavuna maximally, nitavuna kwa utimilifu wake kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yangu katika majira hayo na katika wakati huo. Sasa ukienda kwenye mstari wa 11, mstari ule wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo majira yakifika na wakati ukifika, Mungu anataka afanye kila kitu katika maisha yako na maisha yangu kiwe kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kile kipindi ambacho Mungu anataka kufanya kitu fulani kiwe kizuri katika maisha yetu, katika majira yale na katika nyakati zile, kuna yale ambayo tunawajibika sisi kuyafanya ili kumaximize the moment, ili kuweza kuvuna kwa utimilifu kile ambacho Mungu anataka afanye kwa ajili yetu katika majira yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikupeleke tena kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9, Mhubiri sura ile ya 9 na mstari wa 11. Mhubiri sura ile ya 9 na mstari wa 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Anasema lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo kama wakati na bahati unawapata wote, wote tuna uwezo wa kushinda. Wote tuna uwezo wa kushinda katika michezo, katika vita. Wote tuna uwezo wa kupata chakula, wote tuna uwezo wa kupata mali, wote tuna uwezo wa kupata upendeleo, kama tu tukijua wakati wetu na bahati yetu au fursa yetu imejitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale ambayo tunapaswa kuyafanya katika wakati huo na katika kipindi hicho. Sasa tuende kwenye andiko ambalo tulishaliangalia katika sehemu za kule nyuma, kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, sasa sura ya 17 na mstari wa 26 na mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na mstari wa 26 na mstari wa 27. Anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Anasema wakae juu ya uso wa nchi yote, Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu alishaziamuru kwa kila taifa, kwa kila kundi la watu. Kuna nyakati ambazo ameziamuru. Kabila kama Wamasai linahesabika kama taifa mbele za watu. Watu kama Watanzania wanahesabika kama taifa mbele za watu. Watu wazungumzao Kiswahili wanahesabika kama taifa mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila nchi, kwa kila watu ambao wanafanana katika jambo fulani, kwa sababu taifa kwenye lugha ya asili neno ethnos, people groups, makundi ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kila taifa, kwa kila taifa, kwa kila taifa Mungu amewawekea nyakati alizoziamuru. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu alishaziamuru tangia zamani kwa ajili yako, kwa ajili yetu kama taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambazo Mungu aliziamuru tangia zamani, alafu amesema na mipaka ya makazi yao. Anasema kwamba katika zile nyakati zinapofikia zile nyakati alizoziamuru toka zamani, Mungu anasababisha tumtafute, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kumpapasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa hiyo hili jambo la kutafuta uso wa Mungu au kumtafuta Mungu ni jambo ambalo Mungu analisababisha wakati majira yanapokuwa yamefika, au wakati unapokuwa umefika ya yeye kufanya jambo fulani katika maisha yetu. Majira yakifika ya Mungu kufanya jambo fulani katika maisha yetu, anatusukuma tumtafute. Bwana Yesu asifiwe sasa sana. Sasa kuna hatari wakati Mungu anapotugusa tumtafute, alafu tunapokuwa hatuko makini na kile ambacho Mungu anataka afanye katika maisha yetu. Nyakati ambazo Mungu ameziweka ni nyakati ambazo anatujilia, na anatujilia ili atubariki, anatujilia ili atuamshe na kutufufua, anatujilia katika maisha yetu ili aweze kuleta mabadiliko fulani aliyoyakusudia tangia zamani katika maisha yetu, katika nchi yetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sasa nataka uone kitu fulani hapa kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19. Nataka usome kuanzia mstari, tusome kuanzia mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Nataka uone kitu hapa. Anasema alipofika karibu, aliuona mji akaulilia. Aliuona mji wa Yerusalemu akaulilia, akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani yako. Umeona? Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Naona kuna vitu viwili hapa vinazungumzwa kwenye ile andiko: kutambua majira ya kujiliwa kwetu na kujua yatupasayo, ili katika hayo majira ya kujiliwa kwetu yakawe ni amani kwetu, yakawe ni shalom kwetu, yakawe yakasababisha katika maisha yetu kusiwe na kitu kilichopungua wala kusiwe na kitu kilichovunjika. Kwa hiyo majira ya kujiliwa kwetu, kama tusipojua yatupasayo kufanya na tukayafanya, yani majira ya kujiliwa kwetu yanaweza akageuka kuwa balaa kwetu, yanaweza akageuka kuwa balaa kwetu. Sasa katika majira haya ambayo Mungu anataka akatujilie na atatujilia, Mungu anatusukuma tumtafute, ili sasa atakapotujilia akafanye kwa ajili yetu sawasawa na vile tulivyomtafuta. Unasema, lakini mchungaji, kuna kitu ambacho Mungu ameshakikusudia kuja kukifanya ambacho ni chema kwa ajili ya watu wake. Naam, ni kweli. Lakini pamoja na hayo, Mungu anataka tumtafute na kumwomba sawasawa na kusudi lake, sawasawa na mapenzi yake ya saa hii, ili aje akakifanye kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana kuzingatia kile ambacho Mungu anasema nasi kupitia hili somo la kumtafuta yeye na kuutafuta uso wake. Zaburi ya 63. Sasa hebu tuanze kusonga mbele. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi ya 63 na mstari ule wa kwanza na mstari wa pili. Anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Kwa hiyo anafanya maamuzi ya kumtafuta Mungu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo Mungu anasema na kila mmoja wetu, anataka tuanze kumtafuta mapema. Ulikuwa huna tabia ya kuamka mapema na kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu na kumwita Mungu na kusema na Mungu na kusoma neno lake na kuchunguza maandiko ili ujue yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako. Lazima hiyo tabia uanze kuijenga maishani mwako. Na sikiliza ndugu yangu, namna ya pekee ya kuweza kuamka mapema, lazima ujifunze tabia ya kulala mapema. Ukichelewa kulala, utachelewa kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuwa na hii tabia ya kuamka mapema, lazima ufanye inventory ya maisha yako. Lazima uanze kufuatilia maisha yako, uone ni nini katika maisha yako unaweza ukakiondoa ili kupunguza ubize. Kwa sababu ubize ni kitu gani? Unaposema mimi niko bize, kimsingi unasema kwamba nina mambo mengi zaidi katika maisha yangu kuliko ninayopaswa kuwa nayo. Ukishakuwa na mambo mengi maishani mwako kuliko unayopaswa kuwa nayo, utakuwa bize tu, utakuwa bize tu. Ni nini katika maisha yako ambacho unaweza ukakipunguza? Nazungumza very practically. Ili uweze kulala mapema, lazima uweze kujifunza tabia ya kula mapema, au ukabadilisha tabia zako za kula. Ukala sana mchana, alafu jioni usile sana, jioni usile sana, ili usiwe na chakula kingi tumboni kikapelekea ukashindwa kulala. Ili uweze kulala, mapigo ya moyo lazima yapungue. Yanapopungua, kiwango cha hewa ya oxygen ambayo inaenda kwenye ubongo wako kinapungua, kwa sababu kiwango cha damu kinachoenda kwenye ubongo wako kinapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakipungui mpaka kiwango ambacho kinakuwa ni hatari kwa afya yako, lakini kinapungua vya kutosha ili kikufanye ulale. Sasa unapokula heavily jioni, kwa sababu kuna chakula kule ndani ya tumbo lako, dunia tumbo linadai kile chakula kisagwe. Kwa hiyo ina maana kwamba unalazimisha moyo wako ufanye kazi ili kusupply damu ya kutosha kuzunguka maeneo ya tumbo lako, na inapo supply damu ya kutosha kuzunguka maeneo ya tumbo lako, sio kwenye tumbo tu, ina supply damu ya kutosha. Hiyo damu ya kutosha ni kila mahali katika mwili inakuwa supplied. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa inaanza kukufanya uwe na erratic sleep patterns. Kwa hiyo ili uweze kulala vizuri, jifunze kula lightly jioni. Kama inabidi ule chakula sawa sawa jioni, basi kula mapema. Kula mapema. By saa 12:30, saa 1 uwe umekula, ili at least by saa 3 mtu wa Mungu ulale. Alafu sasa upate uweze kulala masaa 6, 7. Bwana Yesu asifiwe. 8. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sasa upate muda wa kuamka, ili upate muda na Mungu mapema kabla hakuja kucha. Yesu alikuwa na tabia hiyo. Yesu alikuwa na tabia mapema kabla hakuja kucha, anaamka, anaenda mahali pa faragha, alafu anazungumza na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kuangalia katika maisha yako, what can you remove? Mabadiliko gani ya kitabia, ya kimazoea, ya kimwenendo unaweza ukayafanya ambayo yatakuwezesha sasa uweze kumtafuta Mungu mapema, uweze kuamka mapema na kuzungumza na Mungu. Sasa sio kwamba kuna some spiritual magic ya kuamka mapema ili kumtafuta Mungu, hapana. Lakini ni saa ya siku ambayo kuna utulivu.
Kuna utulivu ambayo utaweza kuconcentrate, utaweza kufocus na swala zima la kumwomba Mungu, la kumtafuta Mungu, utaweza kufocus na maneno ya Mungu. Kwa hiyo Daudi anasema, e Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Na sasa katika maneno yanayofuata anatoa sababu kwa nini atamtafuta mapema. Anasema kwamba nafsi yangu inakuonea kiu. Kwa hiyo hili jambo la kiu ni Mungu analiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wetu tuna kiu, lakini saa zingine tunashindwa kutafsiri na kuelewa hiyo kiu. Wengi wetu tunatamani tungeomba zaidi. Wengi wetu tunatamani tungesoma neno la zaidi, neno zaidi. Wengi wetu tunatamani tungefanya mambo ya kiroho zaidi. Hiyo kutamani, hiyo ndio inaitwa kiu hiyo sasa. Sasa Daudi anasema nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku. Sasa mwili unaona shauku kwa sababu mwili, milango yako mitano ya fahamu inatamani kumsense Mungu, inatamani kuhisi uwepo wa Mungu, inatamani kufahamu kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo anapozungumzia kwa habari ya mwili kuona shauku kwa ajili ya Mungu, inaona shauku kwa ajili ya nini? Inaona shauku kwa ajili ya uwepo wake uliodhihirishwa maishani mwetu. Anasema katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapopita katika hali ya ukame, tunapopita katika hali ya uchovu, tunapopita katika hali ya kutokuwa na maji, na anaposema kutokuwa na maji hamaanishi kutokuwa na H2O. Anamaanisha hali ya kutokuwa na unyevu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Mambo yanakuwa makavu, mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa hayaendi, unatumia nguvu nyingi kupata matokeo kidogo. Hiyo ni hali ya ukavu, hali ya uchovu, hali ya ukame, hali ya kutokuwa na maji. Anasema kwa sababu hiyo, anasema ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako, nizione nguvu zako na utukufu wako. Sio niamini kwamba nguvu zako zipo, sio niamini kwamba utukufu wako upo, lakini nizione. I want to experience your power and your glory. Nataka nione nguvu zako na nione utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome huu mstari katika tafsiri nyingine ya Kiswahili. Hebu nisome kwenye tafsiri ya neno. Anasema, E Mungu, wewe ni Mungu wangu. Anasema hapa anaposema nitakutafuta mapema, kwenye tafsiri hii ya Kiswahili anasema kwamba nitakutafuta kwa moyo wote. Moyo sasa ni kiti chetu cha hisia. Moyo ni kiti chetu cha maamuzi. Lakini vile vile moyo ni kiti chetu cha fikra. Sababu moyo ni neno lingine kwa ajili ya nafsi. Na katika nafsi kuna nia ambayo kwa hiyo tunafikiri. Katika moyo kuna utashi ambao kwa huo tunaamua. Katika moyo kuna hisia ambao kwa hiyo tunahisi, kupenda, kuchukia na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema nitakutafuta kwa moyo wako wote, Daudi anasema kwamba hisia zangu, fikra zangu, maamuzi yangu yote nayaelekeza katika kukutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea wewe shauku, katika nchi kame na iliyochoka, mahali ambapo hamna maji. Kwa hiyo unapopita kwenye vipindi vya ukame, vya uchovu, vya kutokuwa na maji, ugumu usioweza kuelezeka, kinachohitajika katika wakati huu ni kumtafuta Mungu, kwa sababu hizi nyakati za ukame, za uchovu, za hali ya kutokuwa na maji, ndizo ambazo zinaamsha sasa kiu na shauku ndani yako. Sasa namna ya kuitikia hiyo kiu, mtafute Mungu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine katika kumtafuta Mungu itakulazimu ufunge. Kufunga ni ibada. Mimi najitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama unamwambia Mungu hamna kitu kingine chochote cha muhimu zaidi ya wewe saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Tusogee hatua, twende kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 26 na mstari ule wa 9. Isaya sura ya 26 na mstari wa 9.
Anasema kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku. Kwa hiyo unapopita katika nyakati za usiku maishani mwako, nafsi yako inamtamani Mungu. Kwa nini inamtamani Mungu? Kwa nini ninapokuwa na kiu natamani maji? Kwa sababu maji ndio jawabu la kiu. Kwa nini ninapokuwa na njaa natamani na chakula? Kwa sababu chakula ndio jawabu la njaa. Kwa nini ninapokuwa napita katika vipindi vya usiku nafsi inamtamani Mungu? Kwa sababu Mungu ndio jawabu la kipindi hicho cha usiku. Anasema naam, kwa nafsi yangu ndani yangu. Tafsiri nyingine anasema kwa roho yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Sasa unaona hii kitu. Kwa hiyo kama mimi na wewe tunafikiri ile kuamka mapema kumtafuta Mungu haina maana, humtaki Mungu wewe. Lakini kama unamtaka Mungu, utajifunza tabia ya kuamka mapema na kumtafuta Mungu. Anasema maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea huu mstari ili uone hivyo vitu. Moja, vipindi vya usiku vinaamsha kiu au shauku au hamu ya nafsi yako kwa ajili ya Mungu. Haitoshi kuwa na hamu, kiu na shauku kwa ajili ya Mungu. Lazima uchukulie hatua hiyo hamu, umtafute Mungu na tena umtafute mapema. Tunamtafuta mapema sio kwa sababu kuna anything miraculous about kumtafuta mapema, ni kwa sababu kunakuwa na utulivu. Kwa ni rahisi kufocus, ni rahisi kuconcentrate, ni rahisi kusema na Mungu na ni rahisi kumsikia yeye akisema na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuende sasa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo kiu usiende kuikatia sehemu nyingine. Unasikia kiu, nenda kwa Yesu, nenda kwake ukanywe. Anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na hiyo mito itatoka kwa sababu ulishaenda kunywa. Kama ukwenda kwa Yesu ukanywa, huna mito ambayo inaweza ikatoka ndani yako. Anasema na neno hilo alilisema katika habari za Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa Yesu Kristo anasema twende kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kwake tutakunywa, na tunachokunywa ni Roho wake. Alafu huyo Roho wake toka ndani yetu atakuwa ni chemchemi, atakuwa ni mito ya maji ya uzima, maji yaliyo hai ambayo inabubujikia uzima wa milele. Sasa pastor, natamani kujua practically, how do I do this? Hebu nikupeleke kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 63. Yesu anasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ya Yesu ni roho, alafu tena ni uzima. Kwa hiyo nikipokea maneno ya Yesu, ninampokea roho wa Yesu.
Kwa namna ya kunywa, kwenda kwa Yesu kunywa ni kwenda kwake na kusikiliza anachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye ananisikiliza wakati huu, kwenye tumbo lako, nisikilize kwa makini, kwenye kitovu chako, upande wa kulia kidogo, wa kuelekea mkono wako wa kulia, toka kwenye kitovu chako upande wa kuelekea mkono wa kulia, kuna kama kichomi. Sijajua hicho kichomi kinasababishwa na tatizo gani ambayo liko ndani yako, sijajua, lakini lipo tatizo naliona liko kwenye utumbo mdogo, kwenye mtumbo mdogo. Ni tatizo gani sijui, lakini linakusababishia kichomi. Yaani kuna maumivu kama vile kuna mtu yuko ndani huko anavuta kwa ndani. Navyozungumza hivi, mkono wa Mungu uko juu yako, unakuponya na hiyo shida na unatoa hicho ambacho kinasababisha hiyo shida unayosikia. Uzima wa Mungu uko juu yako sasa na unapokea uponyaji. Ilikuwa uwezi hata kupiga, yani ukipiga hiyo sehemu ulikuwa unasikia maumivu ndani. Hebu sasa piga kwa nguvu hapo, utagundua haya maumivu hayapo tena. Piga kabisa kwa ngumi, utagundua haya maumivu hayapo. Mungu ameyaondoa. Mungu akubariki sana. Haya, turudi kwenye neno. Tunapopokea, tunaposikia maneno ya Yesu, tunaposikia maneno ya Yesu, tunapokea na Roho wa Yesu, na kwa njia hiyo tunakuwa tumeenda kwake na kunywa. Angalia tena kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17. Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ili niweze kumsikia Yesu, kwa sababu nikimsikia yale maneno yake, nikiyasikia na kuwa nimepokea Roho wake, kinachojenga uwezo wa kumsikia Kristo ni neno lake. Kwa hiyo lazima practically uwe na tabia ya kusoma maneno ya Mungu. Yasome maneno ya Mungu. Alafu yale maneno ya Mungu unayoyasoma yatakusaidia kusikia kile ambacho Yesu anakisema. Ukisikia kile ambacho Yesu anasema, unakuwa umepartake au umekunywa Roho wake. Angalia kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Anasema mstari wa pili, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Kwa kila aliye na kiu aje kwangu anywe maji ya uzima bure. Maji ya uzima anamzungumzia Roho Mtakatifu. Twende kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu kwa njia ya kulisoma neno lake. Tunapolisoma neno lake linatupa uwezo wa kusikia anachosema. Tukisikia anachosema, Roho wake anatuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, nikuonyeshe tena kitu hapa. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 44. Anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliolisikia lile neno. Umeona? Kwa Petro anazungumza maneno ya Mungu. Nafuatilia alichokuwa anakizungumza. Alikuwa anazungumza mambo kutoka kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwenye Agano la Kale hakuna neno la Kristo. Soma. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasikiliza yale maneno ambayo Petro alikuwa anazungumza. Alafu Roho ambaye alikuwa juu ya Petro, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo akaachiliwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaporudi hapa siku ya kesho, kuna vitu tutajifunza kuhusu dhana isiyo sahihi ambayo tunayo kuhusu Roho Mtakatifu, kwamba labda kwa sababu nilishajazwa Roho Mtakatifu Sihitaji kujazwa tena. Lakini hebu chukua hiki ambacho umejifunza siku ya leo, piga hatua nyingine katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya kile ambacho umesema nasi kupitia neno lako siku hii ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu umezungumza na maisha yetu. Na sasa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu utuponyaye. Wanafunzi wako walipotishiwa wasihubiri kwa jina la Yesu tena, wakakuomba ujasiri, uwape ujasiri wa kunena kwa kunyoosha mkono wako kuponya. Ishara na miujiza vifanyike kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Mungu hujabadilika, we ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na mimi pia mtumishi wako ninaomba ukanipe tena ujasiri wa kunena. Nimekuwa nikirudi tena na tena na tena na nikisema na watu wako neno lako la uzima. Naomba sasa Baba, nyosha mkono wako ukaponye, ishara na miujiza vikafanyike kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Mtu yule, kaka yule, dada yule, baba yule, mama yule anahitaji uponyaji katika mwili wake, hata kama ugonjwa ni sugu, hata kama ni ugonjwa mgumu namna gani, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwako Mungu inawezekana, na kwetu sisi tunaamini yote yanawezekana. Nasi Mungu tunaamini kwamba unatuponya magonjwa yetu yote. Naomba sasa katika jina la Yesu Kristo, waponye watu wako, wafungue, waweke huru katika jina la Yesu aliye hai. Sante kwa kuwaponya, sante kwa kuwafungua, sante kwa kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Waponye na kisukari, waponye na shida ya figo, waponye na shida ya ini, shida ya mifupa, shida ya moyo, shida ya mfumo wa kupumulia, shida ya mfumo wa ufahamu. Waponye watu wako, wafungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. We Mungu ambaye unamtuma Roho wako naye unawaumba na unafanya upya uso wa nchi, tuma Roho wako sasa juu ya watu wako, ukawaponye, ukawafungue, ukawafanye upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yeye anahitaji muujiza wa uumbaji, akaupokee sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante kwa kuponya watu wako, asante kwa kuwafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu we ni dada, una shida katika ziwa lako la kushoto. Una shida katika ziwa lako la kushoto. Ukilipress hivi unaona kama kuna kitu kigumu ndani ya hilo ziwa la kushoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu ninayemtumikia anayeyushaga vimbe, Mungu ninayemtumikia anaondoa vimbe kwa jina la Yesu aliye hai. Huo uvimbe ukatoeshwe katika ziwa lako la kushoto sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sante Yesu, in Jesus name, amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama unatamani kupokea haya masomo katika akaunti yako ya WhatsApp, naomba unitumie message ya WhatsApp katika message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 312131. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na unatamani kuja kushiriki katika ibada pamoja nasi, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, ipo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Karibu kila Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana, lakini pia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 huwa tunakutana kwa ajili ya maombi. Kwa ajili ya maombi tunamwomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu, tunamwomba Mungu kwa ajili ya maono ya huduma, na tunamwomba Mungu kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Hebu nichukue tu fursa hii kukukaribisha kipekee katika ibada zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, ukazidi kukua katika kumjua yeye, na uweza na nguvu zake zikadhihirishwe katika maisha yako. Mungu akasababisha uamsho katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.